Ittiba'ul hawa ni kufuata matamanio ya nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, umewahi kumuona yule ambaye anayeifanya matamanio ya nafsi yake ndio Mungu wake? Namna matamanio ya nafsi yake inavyotaka ndio anakwenda tu. Matamanio ya nafsi yake ndio imekuwa Mungu wake. Inamwambia kakeshe mahali fulani katika mambo ya haramu, anakwenda tu. Kalale mahali fulani, kamuibie fulani, kamfanyie khiana fulani, yeye anakwenda tu. Matamanio ya nafsi yake ndio imekuwa ni Mungu wake. Unajua kuna baadhi ya Waislamu wanafikiri starehe zote inapatikana katika mambo ya haramu. Wewe ukitaka kustarehe hapa duniani, ingia katika mambo ya haramu, utapata starehe zote. Kumbe wallahi sivyo. Starehe zote inapatikana katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ndio Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Fatawa al-Kubra anasema, inna fi dunya jannatun man lam yadkhuluha fi dunya lam yadkhuluha fi al-akhirah. Hii dunia ina pepo yake hii. Yeyote ambaye hatoingia kwenye pepo ya dunia, vile vile hatoingia katika pepo ya akhirah. Janna gani hii? Anasema wa hiya jannatu ta'ati llah wa istiqamatu lidinillah, naye ni pepo ya mtu kutii amri ya Mola wake, na ni pepo ya mtu kuwa na msimamo katika dini yake, hayumbi yumbi, hababaishi na watu, anasimama na dini. Kwa hivyo hakuna raha kama mtu kutii amri ya Mola wake jamani. Ndio Mtume anamwambia Bilal, ya Bilal arihna arihna biha, tustareheshe ya Bilal. Maana yake adhini, qimu sala, tuingie ndani ya raha. Swala ni raha. Mtu kustarehe na mke wake wa halali ni raha. Mtu kula halali yake na jasho yake ni raha. Lakini wewe leo unatumia vitu vya haramu, unafikiri kwamba raha yote iko huko, na inakupoteza wewe, inakufanya unashindwa kuwa na msimamo katika hii dini, na wewe unakwenda tu wala huoni kwamba inakuweka mbali na Mungu wako na inahatarisha mpaka pepo yako. Wako wapi wale ambao wanaokunywa pombe jamani? Leo ni miaka mingapi umekunywa pombe wewe? Hauoni kwamba hii pombe inakuweka mbali na Mungu wako? Inakufanya usiamke salati alfajri, inakufanya usisome Qur'an, unashindwa kuamka tahajjud, unashindwa kusali, kufunga saumu za sunna. Wako wapi wale ambao wanaotafuna miraa? Hii miraa yako umeitafuna miaka mingapi? Inakuweka mbali na Mungu wako jamani, inazorotesha afya yako, inakufanya usimkaribie Mola wako, inahatarisha mpaka pepo yako, na wewe unakwenda tu, unakwenda tu wala huoni. Wako wapi wale ambao wanaojihusisha na mambo ya riba? Mtu anatangaza vita na Mola wake, alafu anatarajia katika dunia hii atakuwa na maisha ya raha. Haiwezekani. Wewe unatangaza vita na Mungu kupitia kwa biashara na njia za riba, alafu utarajie kwamba utapata raha katika dunia hii. La hasha, unajidanganya ni Muislamu. Wako wapi wale ambao wanajihusisha na mambo ya kamari? Anacheza kamari usiku mchana kutwa, anaondoa baraka katika riziki yake, katika maisha yake, na haoni kwamba hichi kitu kinamweka mbali na Mungu wake, inamdhoofisha sasa, na yeye anaenda tu. Wako wapi wale ambao wanaozini? Umezini miaka mingapi wewe? Hii zinaa huoni kwamba inakuweka mbali na Mungu wako jamani? Inakuondolea raha, inakuondolea afya, inakupa mambo mabaya katika maisha yako, na mwisho wake itakuletea maradhi, na wewe unaenda tu. Ndio unaona takwimu inaonesha malasafu shadid, vijana wengi leo katika Waislamu na wazee wao na wanawake zao wanakufa katika hali mbaya sana. Watu wanakufa katika hali ya kusikitisha kwa kweli. Na waulize hawa watu ambao wanaosha maiti katika mtaa wa Pangani, katika makaburi ya Kariakoo, Lang'ata, South C. Kawaulize wale ambao wanaosha maiti, watakwambia namna Waislamu wanavyokufa. Wanakufa katika hali ya kusikitisha kwa kweli. Mtu anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Mtu anakufa huko ananuka bangi, alikuwa anavuta bangi, ile bangi ikailipua moyo wake. Mtu anakufa na huko ananuka pombe. Mwingine amekufa na kondom imejaa ndani ya mfuko wake. Unajua sisi hatuwezi kumhukumu mtu kwa kweli, hukumu inabaki katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Hata ukimuona mtu amekufa katika hali gani, wewe una haki ya kusema huyu ni mtu wa motoni, si kazi yako hiyo.
Alokosewa hapa ni Mwenyezi Mungu, na wewe una haki ya kuingilia. Lakini tunaona alama za mwisho mbaya kwa baadhi ya mandugu zetu Waislamu. Hizi zinaitwa alamat su'il khatima, alama za mwisho mbaya. Ya laiti mtu angelikufa katika sijda, mtu angelikufa huku anasoma Qur'an, angelikufa huku anahirimia Makka katika ibada ya umra ama ibada ya hajj na mengineyo katika toa. Wallahi hizi ni alama za mwisho mwema. Lakini hizi ni vitu ambavyo vinasikitisha kwa kweli. Ndio unaona wewe unapoona matamanio ya nafsi yako inaanza kukudhibiti, inakumiliki, wewe unafuata tu. Mambo ya kufanywa ni mambo matatu. Jambo la kwanza, wanasema wanazuoni, iboreshe swala yako, na hasatan lazimisha safu ya mbele katika swala zote tano. Wema waliotangulia walipoona nafsi zao inaanza kuwaamrisha maovu na inakuwa inawazidi nguvu, wakawa wanalazimisha safi al-awwal. Swala, Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Hii swala lao itaswaliwa sawa sawa na nguzo zake na khushuu yake na taratibu zake na masharti yake, itamzuia huyu mwenye kuswali kutokana na machafu na maovu ambayo unaona watu wanafanya kule nje. Ndio unapoona wewe unaswali na bado kuna maovu unayafanya huku nje, jiulize, nimekosea wapi katika swala yangu? Kwa sababu hii swala ina siri kubwa sana. Hakikisha kwamba swala zote tano unaswali msikitini kwa jamaa na unaiwahi takbiratul ihram, na ikiwezekana unapatikana katika safu ya mbele. Hii ni moja katika njia ya kuipiga matamanio ya nafsi yako vita. Kisha anaelezea Ibn al-Qayyim kwamba miongoni mwa njia ya kuipiga nafsi yako vita unapoona matamanio ya nafsi yako imekuzidi nguvu, ni wewe kutumia uchaji Mungu. Muogope Mungu, muogope Mungu upate kujua Mungu anakuona na Mungu anayaona yote haya na malaika wanayarekodi. Ndio unaona hii mazingara ambayo tuko ndani yake, dunia ya sasa, kila kitu ni huru, pesa zako tu, chochote unachotaka cha haramu kiko wazi. Madanguro yamejaa hapa kila mahali, yako wazi. Ukitaka kufanya chochote cha haramu iko wazi. Sasa kama si uchaji Mungu, ni nini nyingine ambayo itakuzuia wewe usiingie katika mambo ya haramu? Ndio unaona sisi wengine mpaka leo tunakuja msikitini, tunaswali, tunajitahidi kadri ya uwezo kula halali, tunainamisha macho tunapotembea barabarani kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Lakini leo kama si uchaji Mungu, sisi mazingara haya iko huru jamani. Tena sehemu za siri ni nyingi tu. Jambo la tatu, unapoona matamanio ya nafsi yako imekuzidi nguvu, tumia akili yako ya kibinadamu. Mungu amekupa akili jamani. Wewe si kama kuku, kuku ndo hana akili. Mungu amekupa akili, itumie akili yako. Si wewe kila kitu ambacho inakuja katika mawazo yako wewe unafuata tu. Tumia uchaji Mungu wako na utumie akili yako kuipiga vita mambo ambayo yanakuja katika maisha yako. Unajua sheitani hana uwezo wa kukutoa wewe ndani ya nyumba akakuvuta akakupeleka ndani ya baa, hiyo uwezo hana. Ama akakupeleka katika barza ya miraa, hiyo uwezo hana. Sheitani hana uwezo wa kukuzuia wewe ndani ya nyumba yako kwamba usitoke kwenda kuswali msikitini, hiyo uwezo hana. Sheitani hana uwezo wa kumtoa mwanamke wa Kiislamu ndani ya nyumba yake akiwa uchi, hiyo uwezo hana. Uwezo ambaye sheitani anayo, ananongoneza tu baadhi ya maneno katika masikio yako, basi anakuambia kafanya matendo fulani, kafanya matendo fulani, alafu nafsi yako sasa, inna nafsa la ammaratun bisu, inaanza kuzunguka zunguka, inarudia rudia ile, inakushawishi mpaka mwisho unajikuta umetumbukia katika ile maasi. Sasa unapoona mawazo mabaya imekuijia, tumia vitu viwili. Ya kwanza, tumia uchaji Mungu, siwezi kufanya haya kwa sababu Mungu amekataza na Mungu ananiona na inarekodiwa na malaika. Na ya pili, mimi siwezi kuyafanya haya, itanisaidia nini mimi? Anakuambia nenda ukakesha kwenye disco, kakesha kwenye miraa, kakesha katika pombe, katika ulevi, kafanye kadha wa kadha. Tumia akili yako, wallahi mimi siwezi kuyafanya haya, Mungu ameyakataza Na wengi ambayo waliyafanya haya mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Haijakuwa ni funzo kwenu nyinyi jamani?